Alhamdulillah, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili ambalo kwamba limetufikia sahihi, wata turegeshe tena. Alhamdulillah, shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kulingana na simu niliyopigiwa na nilivyoenda hapo, na namshukuru tena Mwenyezi Mungu. Nilipigiwa ajali, mume wangu alitoka nyumbani dakika 5 tu zilizofika, nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba kuna ajali Mambrui imetokea, tukua gari haraka ufike. Kufika hapo nilivyoona gari ilivyo na mashini zote ziko nje, nikampata mume wangu hapo ameumia kichwa na ameumia kifua. Tukaenda first aid Gongoni na saa hii tuko hospitali ya juu Malindi. Alhamdulillah, tuendelea vizuri na tuwazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Dua zenu ndio muhimu, mtuombee Waislamu.
Na vipi kuhusu dereva, labda unao habari yake ama?
Naam, na habari ya kuhusu dereva sahihi mimi sijamuona, lakini nasikia naye pia anaendelea vizuri, isipokuwa tu labda miguu ndio imevunjika, lakini hatujaonana. Sote tuko hapa hospitali, lakini kila mmoja uko upande wake.
Basi kile ambacho nitaendelea kukariri ni kuhusu masala ya dua. Tuwaombeeni dua mandugu zetu hawa wawili. Na huyo dereva kama tulivyosikia hatukuweza kuongea na yeye, na mimi sina nafasi hivi sasa, nakimbilia katika jiji la Mombasa. Kuna motivation class ambayo kwamba baada ya magharibi katika msikiti wa Masjid Nur inatongojea kwenda kuiangazia tukiwa na mzee wetu Babu Ali. Kwa hivyo sitoweza kufuatilia zaidi. Kubwa zaidi ni tumuombeeni Mungu Omar Lali ambaye ni mume wake Rukia, na pia tumuombeeni Mungu dereva pia naye Mwenyezi Mungu ampe afya, ingawa tuambiwa ni hivyo miguu manake ame.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.